Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Alhamisi ya Agosti 31 mwaka 2017 amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wastaafu na wa sasa wa vyombo vya ulinzi na usalama, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Mara baada ya mazungumzo hayo, baadhi ya viongozi hao wakawa na haya ya kusema.
Kwanza napenda kusema tumeona ni jambo jipya halijawahi kutokea kiasi kwamba rais ametuita wastaafu kuweza kuongea naye na sisi kumpa mawazo, yeye kutuelekeza na kufafanua mambo mengi. Hii naona ni heshima ya pekee. Nchi yetu chini ya mheshimiwa inakwenda vizuri. Watanzania tuiunge serikali hii kwa sababu inatuelekeza mahali kuzuri. Heshima ya wafanyakazi wengi katika serikali sasa hivi imekuwa nzuri. Mambo ya rushwa yanapigwa vita na tunahisi haya ni dalili nzuri. Hali ya uchumi inaendelea kuwa nzuri. Heshima ya hela yetu sasa hivi imekuwa ni nzuri zaidi. Sisi ni nchi karibu ya nne inayokuwa kiuchumi duniani. Sasa nasema miaka hii miwili na nusu aliyofanya kazi mheshimiwa huyu, tumuunge mkono, tuhakikishe kwamba Tanzania inarudi na kuwa katika position yake ya hali nzuri na heshima.
Kwanza tumefurahi sisi wastaafu kuitwa na Mheshimiwa Rais. Hili ni moja halijapata kutokea tangu tupate uhuru, retired generals kuitwa na Mheshimiwa Rais. Tumefurahi sana kwa kweli. Uendeshaji wa serikali ni mzuri sana, unatia moyo. Pale tulipokosea nadhani sasa ameanza kupanyoosha. Hali ya uchumi imekwenda mbele, heshima ya watumishi wa serikali imekuwa juu sana, respect yani imekuwa ya hali ya juu sana. Mimi nasema kwa awamu hii ya tano kwa kweli tunakwenda katika right track. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na aendelee hivyo hivyo, asirudi nyuma, na sisi tuko nyuma yake, tunamsupport kwa kila kitu anachofanya.
Tumeitikia wito wa Mheshimiwa Rais, ametuita viongozi wastaafu wa vyombo vya ulinzi na usalama kuzungumza na sisi. Tumeitikia wito wake. Kwanza ningependa niseme tu kwamba ilikuwa ni jambo zuri sana alilofanya Mheshimiwa Rais, na wito wetu kama ulivyoona tulikuwa wengi wa kutosha kabisa. Kwa hiyo kwanza ni wito tuliitwa, lakini la pili tumefanya mazungumzo naye. Kikubwa ni kwanza alitaka apate experience yetu. Tunaona mambo yanakwenda namna gani katika awamu hii ya utawala. Kila mmoja wetu amezungumza na amesema kwa uwazi kabisa bila kuficha, na hayo Mheshimiwa Rais ameyachukua. Baada ya mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais naye akatueleza jinsi hatua mbalimbali anavyochukua, na baada ya hapo akataka tushirikiane na viongozi waliopo wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kuendeleza gurudumu hili la usalama wa nchi. Hali ni nzuri. Of course tumempongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Si jambo la kuficha, amefanya kazi nzuri na kila mmoja wetu amezungumza hilo. Kwa kweli tunachoona ni kwamba amefanya kazi nzuri na tunamtakia kila la heri ili aweze kuendeleza pale ambapo alipofika mpaka sasa.
Na kutokana na hilo, na yeye ndio ametutaka sisi tushirikiane na viongozi wa vyombo vya dola waliopo tuweze kuwasaidia katika kazi ambayo wanaifanya sasa hivi.
Sisi wastaafu tumefarijika kwa heshima tuliopewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutuita na kukaa naye na kuongea naye na kubadilishana mawazo. Lakini kikubwa ni kwamba awamu ya tano rais wetu anaiendesha kwa njia nzuri kabisa, pamoja na matatizo madogo yaliyopo ambayo watu wengine hawataki kuelewa, lakini tuna imani kabisa sisi kama wastaafu tunavyoona hali inavyokwenda ni kwamba sio muda mrefu tutakuwa tumefika kwenye level ya uchumi wa juu. Kwa ndugu wananchi wakubaliana na rais kwamba lazima tuchukue maamuzi mengine magumu anayochukua Mheshimiwa Rais ili iweze kutufikisha hapo kwenye uchumi mzuri.
Sisi ni wastaafu, lakini bado ni watumishi wa nchi hii, wastaafu, na bado tunawajibika kwa nchi hii. Na rais ni rais wa wote, walioko bado wana nguvu zao na walioko waliostaafu. Wastaafu ni nguvu ya nyuma, lakini bado sisi ni watumishi wa nchi hii mpaka tunaingia kaburini. Nakubaliana sana na hoja ambazo amezitoa, ametuasa, ametupa mambo mengi, tutayazingatia na tutashirikiana na wenzetu ambao leo ni madaraka tuweze kusaidiana kupeleka gurudumu mbele zaidi. Rais amefanya kazi nzuri sana mpaka hivi sasa, analisukuma ile taifa kwa uzuri wake na uwezo wake wote, na mtu amejitoa mhanga kwa ajili ya Watanzania wote. Sasa mtu anayo alama kumwangalia sana. Tunaomba sana vyombo vya dola vilivyopo wamtunze rais wetu ambaye ndio ni mwavuli wetu mkuu, ndio balozi wetu mkuu. Hakuna mtu mwingine anaweza kuongea na Trump ama marais wengine wote isipokuwa ni huyu. So tumpe nguvu zote, tumpe ujasiri wote. Tunashukuru sana. Kwa upande wa uhamiaji, sisi tunasema daima, sisi tunaitunza Ikulu ya wana uhamiaji ni Tanzania nzima. Wakati wa amani vituo vya uhamiaji vyote viko chini ya uhamiaji, nchi yote nzima. Lakini amiri jeshi mkuu ndio huyu, ametupa maelekezo na tutashirikiana.
Watumishi wastaafu ni rasilimali ya taifa na wana mchango bado kwa taifa lao, kwa sababu ni taifa ndo limetusomesha, limetulea na kufika mpaka ngazi tuliofikia. Lakini pia baada ya kustaafu tuna nafasi ambayo ya kipekee, uzoefu tulioupata, ushauri na mawazo. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Rais kutuita leo ni kumbusho kubwa katika mipango ya kimanagement ya kimataifa. Na hapa leo lililofanyika, tumeweza kutoa michango, mawazo mbalimbali kwa ustawi wa vizazi na vizazi vijavyo, lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa nafasi kubwa na pana ya kuweza kutoa michango tuliyokuwa nayo kwa uzoefu wa miaka mingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii, lakini pia inafungua nafasi kwa taaluma mbalimbali, wastaafu wengine, ni nini mchango wetu kwa taifa baada ya kutumikia. Tukumbuke tuna watoto, tuna wajukuu na taifa letu bado linaendelea. Nini tunarudisha kwa taifa letu baada ya kumaliza utumishi, lakini bado tunaishi na tunatumia rasilimali mbalimbali za taifa. Sasa nini mchango wetu kama wastaafu katika kusaidia maendeleo ya taifa? Na kwa hiyo nawaomba kila mwananchi, kila mzalendo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi mbalimbali anazofanya kuleta maendeleo ya taifa letu, kwa sababu ni wote ndo tunafaidika, tuliostaafu na tulioko kazini, bado nafasi hii ndo inaotusaidia na kuweza kusaidia kizazi kitakachokuja.
Niseme wazi kwamba wito wake ni wa aina yake ambao hatukuwahi kushuhudia, ndio mara ya kwanza. Wote karibu tumemewa sana kwa wito huu wa leo, na yale aliyotueleza kwa kweli ni yale ambayo tuliokuwa tunafikiria jinsi ya kuiendeleza nchi hii, na hivi sasa kama wengine ni wakereketwa tu, toka mwanzo ameanza shughuli, tuko nyuma yake 100%. Anafanya kazi nzuri sana kuiweka mahali nchi yetu inapotaka kwenda. Kwa kazi aliyokwisha anza ambayo ni muda mfupi sana, kwa kweli ni kama kuiweka nchi hii katika njia ya reli ambapo kichwa kilikwisha kwenda Nje ya reli. Kwa ufupi naweza kusema hivyo.
Mheshimiwa Rais anawashukuru sana viongozi hawa ambao leo wameitikia wito wao. Viongozi wote wamekuja, wamefanya naye mazungumzo na wameshiriki naye chakula cha mchana. Lakini pamoja na hayo viongozi hawa pia wamepata fursa sasa ya kutengeneza sasa utaratibu ambao wao wenyewe kwanza wamefurahia sana kupata utaratibu ambao sasa watakuwa wakibadilishana mawazo na wenzao ambao wako madarakani. Imekuwa ikifanyika, lakini sasa labda pengine ni kwa mwelekeo ambao pengine una nguvu zaidi, na ni jambo ambalo wao wenyewe kwanza wanalishukuru sana, na Mheshimiwa Rais anapenda kuwashukuru sana kwa kuitikia wito huu, na kwa hakika mazungumzo haya yamekwenda kwa mafanikio makubwa sana.